Nataka tu kujua kama ukweli hivyo venye umeniambia mimi si mtoto wa baba yangu. Juu mimi nimegrow nikijua niko na baba, alafu tena sasa nasikia sina baba. Niambie tu ukweli.
Sasa hii ndio kimeumana. Wakati ulikuwa unakula maisha huko Nairobi, huko Ruiru, ulikuwa unanikumbuka? Ulikuwa unakumbuka uko na auntie? Juu sasa hii kimeumana, ndio umekumbuka uko na auntie. Pole sana my dear.
Auntie, si hivyo.
Mdomo yako ni kama kasuku pa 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 pa. Unaenda ukielezea kila mtu shida zako. Ukielezea kila mtu shida zako atakusaidia.
So hi guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. Ningependa sana kama okay, kumekuwa na furugu, tumekuwa na makelele sana. So I have to release Mary aenda akae pale kidogo, kwa sababu na feel kuna mambo inaendelea yenye labda huyu msichana hajui na auntie anajua. Na mi nimekuja Maureen, nimekupea chance ukuje uulize auntie ni nini kenye wewe unajua na hao hawajui, na kenye wao wanajua na wewe haujui. Auntie, wewe mtoto ni kama ni wako, wewe ni kama tu mama yake ama baba yake, na wewe you are the only person mwenye anaweza lean on, hakuna mtu mwingine. Kama brother yake mkubwa kulikuwa hivyo na yeye hajui kulikuwa aje, na inaonekana is like ni kama wewe unajua sana mambo ya familia yake kumliko, si ni ukweli? Mimi sitaki kukua hapa cause hii ni mambo ya familia. Maureen, ask your aunt, labda hii 10 million wewe umesema hujaiona, document hujaziona. Yeye anasema kuna gari uliachiwa, ama sijui kuna gari ulifanya aje, wewe hujui, si ni kweli? Ameongea vitu mingi zenye wewe hujui. Na nimeona mkiwa hapa na nani anaitwa nani, Mary, it's like Mary anakuambush sana, si ni kweli? So nime take this good time, labda uongeleshe auntie, labda anaweza kuambia ukweli, si ni kweli? Karibu auntie, kuna swali ya kuniuliza?
Hapana, wewe umemaliza kazi yako, unaweza enda.
Mimi nikae tu pale pia yeye.
Wacha mimi nibaki na Maureen.
Uko na swali ya kuniuliza? Hauna, si ndio? And all the best.
Sasa auntie, mimi nataka tu kujua kama ukweli hivyo venye umeniambia mimi si mtoto wa baba yangu. Juu mimi nimegrow nikijua niko na baba, alafu tena sasa nasikia sina baba. Niambie tu ukweli.
Nataka kujua ukweli gani? Ni ukweli gani ingine unagojea kutoka kwangu?
Auntie, niambie ukweli kama mimi si mtoto wa baba yangu.
Mimi nimejaribu kukuletaleta karibu na mimi, wewe hutaki, umejifanya kichwa ngumu. Unaona ukichwa ngumu wako pale umekufikisha. Sasa wewe jua fenye utajua, wewe you are not a part of our family. Wewe si part ya familia yetu.
Auntie, hapana. Auntie, unajua wewe tu ndo umebakia.
Sikatai. Patia muda wote kabla ufikishe hiyo miaka yote Maureen. Usai kuja kunitafuta hata siku moja. Usai kuja hata siku moja kunitafuta.
Auntie, si unakumbuka ile siku nilikuja huku?
Wewe sipata time. Time unapata ya nini? Sasa ile kimeumana ndio unakumbukanga uko na auntie, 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 auntie. Wakati ulikuwa unakula raha zako, ulikuwa unakumbuka uko na auntie? Huku unanikumbuka hata siku moja.
Auntie, ni kwamba nikikuja kila saa unapenda kutetea Mary na nasikianga vibaya.
Hapana. Kama ungeamua, acha nikuambie. Ukihitaji kitu lazima uking'ang'anie. Wewe uliking'ang'ania. Wakati ulikuja nikakwambia enda, usirudi tena. Sasa hivi unarudi. Uliona utupeleke kwa TV, ukaona kwa TV sasa mambo yote itakuwa sawa. Nani alikudanganya hivyo?
Auntie, si mimi niliwapeleka kwa TV.
Hakuna.
Hii mambo yote imeletwa na Mary. Kama angeenda na boyfriend yangu sasa hatungekuwa hapa.
Unaona kama ungekuwa mtu wa kuvumilia, ungekuja kunileta kabla uende kwa hizo TV. Ukuje uniambie auntie kunaenda 1 2 3.
Auntie, si ni Mary amekupigia. Mimi nilikuwa nimemalizana na hizi mambo.
Ndio nimekuambia ungekuja wewe mwenyewe ukuje wewe mwenyewe unieleze. Uniambie auntie kuko 1 2 3, lakini wewe jua ni kichwa ngumu huwezi sikia. Si wewe ni slay queen. Wewe endelea na kuslay. Enda ukatafute familia yenu.
Auntie, si hivyo. Auntie, si hivyo.
Hapana, enda ukatafuta familia yenu. Mimi sipendagi mtoto hasikiangi, juu wewe hausikiangi.
Auntie, kuongea ukweli.
Usikiangi hata, usikiangi, sijui unatakanga ufanyiwe nini.
Auntie, si eti sisikiangi. Sasa hebu angalia. Mimi hiyo mambo yote imenifanyikia saa hii.
Niangalie nini?
Saa hii sasa hata sina kitu, sistangu ndo huyo.
Utakaa hivyo. Utakaa hivyo ndio nimesema.
Auntie kio.
Hivyo ndivyo unakaa. Unaona venye ulijiamulia? Hiyo maisha yenye uliamua, hiyo ndio utakaa. Hivyo ndivyo nimesema mimi. Na hivyo ndio niliamua. Enda ukatafute familia yenu ingine, enda ukakaa na kina familia ya kina Kim, na mahali wengine, enda ukakae. Mimi niondolee, mimi sitaki stress. Mimi usiniletee stress. Juu wakati ulikuwa unakaa starehe huku unanikumbuka uko na auntie wewe. Hapana. Huku unanikumbuka, ah ah.
Auntie, si eti siko nakukumbuka.
Huku unanikumbuka ati uko na auntie.
Uongo mtupu.
Auntie, tunataka tu kweli. Mimi nataka tu niambie.
Ukweli gani ingine unangojea? Ni ukweli gani unataka, Maureen?
Mimi si mtoto wa babangu. Mimi si
Ni ukweli gani ingine umetaka? Si nimekwambia uende ukatafute familia yenu. Enda ukatafute familia yenu.
Familia gani? Na nyinyi ndo najua.
Hapana, wewe si wa familia yetu.
Auntie, si nyinyi ndo najua. Mimi nimekuwa ni kutoka nikuwe mdogo hadi sasa. Si nyinyi ndo najua kama familia yangu.
Eh. Juu sahii kimeumana ndio umekumbuka nakuanga na auntie.
Auntie, si mambo na kuumana.
Nakuanga na umekumbuka nakuanga na auntie anakuanga ushago. Eh, sahii ndio kimeumana. Wakati ulikuwa unakula maisha huko Nairobi, huko Ruiru, ulikuwa unanikumbuka? Ulikuwa unakumbuka kwa na auntie? Juu sahii kimeumana ndio umekumbuka uko na auntie. Pole sana my dear.
Auntie, si hivyo. Auntie, si hivyo. Unajua auntie, wewe unapenda kusimama na Mary na hutaki kuona Mary anakosea.
Mimi sisimami na mtu yoyote. Nyinyi ndio mmeanza hii story, Mary ndiye amenipigia. Kama Mary angenipigia ningejulia wapi hii mambo yote? Ningejulia wapi? Hebu ongea ukweli uniambie kutoka hiyo wakati wote isipokuwa Mary.
Auntie, nataka tu kujua. Mimi si mtoto wa babangu. Mimi sina mali yoyote.
Wewe si wa familia yetu. Wewe si wa familia yetu.
Sina mali yoyote.
Huna. Nenda ukatafuta familia yenu. Juu hunanga heshima. Kitu ya kwanza Maureen, hunanga heshima.
Sisi eti sinanga heshima.
Hunanga heshima. Wewe unakuanga na kiburi. Kiburi, kiburi, kiburi hata usikiangi mtu yoyote. Ye?
Auntie, si hivyo.
Enda ukatafute, unaona mama ya mama zenu.
Auntie, mimi hakuna mtu anapenda kunisikiza.
Enda uwatafute na huko uwaulize mama yenu
Kama mamangu angekuwa hai sahii angekuwa ananisikiza, lakini mbona nyinyi hamtakangi kunisikiza?
Wewe.
Sasa unaniambia niende nitafute familia ingine, natoa wapi familia ingine?
Hiyo ingine unajua, enda uitafute.
Hakuna familia ingine najua, si nyinyi tu.
Wewe una familia. Wewe si familia yetu. Juu nilijaribu kuweka karibu na mimi, huwezi sikia. Hata ulie, ukose kulia, mimi sikutabui. Mimi sikutabui hata dakika moja. Ulie, ukose kulia, mimi sikujui.
Hata unajua hii mambo napitia sahii si mimi ninajitakia.
Eh. Saidi unapitia maneno, kitabu huku unayapitia. Saidi ulikuwa unakaa huko starehe, huku unakumbuka, unaweza yapitia. Saidi juu plot ni kuenda inaenda. Saidi umekumbuka uko na auntie anaweza kusaidia.
Auntie, basi sasa unisaidie hizo document basi nianze kupigana na Anastasia.
Ni nini? Za nini?
Si niende kupigania nyumba ya mamangu.
Hata by the way, kwa document hakuna mahali umeandikwa. Hakuna place umeandikwa hapo kwa document.
Basi ulete nione yenyewe mimi sijaandikwa kwa hiyo mali ndo niamini kweli. Na uite huyo mzae hapa akuje aseme kwamba mimi si mtoto wake.
Mzae alisema yeye si mtoto wake.
Na kwa nini alienda akajificha?
Hajajificha. Alienda kanunua saba place ingine. Juu ulikuwa unampea stress.
Auntie, mimi napea babangu stress gani?
Babako unampea, ulianza kumpea pesa wakati mamako alienda.
Si yeye mwenyewe ndo alitutenga baada ya
Ushinda ukijigamba umeachiwa mali, umeachiwa mali, umeachiwa mali, babako akaona acha akuondokee na hiyo kiburi yako.
Si kwa sababu
Si unaona kiburi yako pahali imekupeleka? Si umeona wewe mwenyewe. Kiburi imekupeleka wapi? Acha kushinda ukilialia. Acha kushinda ukilialia. Ha? Acha kushinda ukilialia.
Auntie, kuongea tu ukweli.
Ah. Kuongea ukweli gani? Unataka aje? Hebu niambie chenye unataka by the way. Juu unaniwestia time.
Mimi nataka tu kujua ukweli. Mimi nataka tu kujua ukweli.
Unaniwestia time. Ukweli gani unangojea? Nishakwambia kitu ya kwanza document ni mimi niko nazo.
Na si ulete basi nipiganie mali ya mamangu.
Kitu ya pili nikakwambia baba yako hakutabui. Anasema yeye si mtoto, alisema yeye si mtoto wake. Na ikifika baba anakukataa, nini kingine unataka kwetu? Nini unataka ingine kwa familia yetu?
Ati unajua mimi ni tena na mtawahi niona tena.
Ni sawa, ni sawa. Ni sawa. Hata hiyo miaka yote ulikuwa umeenda, ulikuwa unakaa Ruiru huku unakuja nyumbani.
Yaani Na basi si muniache basi nikae na mali ya mamangu na amani.
Obvious huku unakutafuta.
Mbona mnakimbilia
Mama yako hakuna kitu alikuwa ametafuta. Ilikuwa ya baba yenu na mama yenu. Na baba yako ndiye alisema nisiwahi patia mtu yoyote.
Na si mama. Auntie, kama unajua daddy mali yako usimwambie akuje hapa aniambie kwamba hanitaki na mali ilikuwa yake na si alikuwa amepewa hiyo mali mam na mam ndo aliniachia hiyo mali.
Uliachiwa peke yako? Dadako hakupewa?
Auntie, si dadangu alipewa hiyo ya Nairobi na si mimi nimeachiwa ya Ruiru.
Uko na title ya uko saba? Uko na hiyo title?
Sina.
Na ulipewa aje kama huna title?
Mama aliniachia, aliniambia na mdogo.
Kama angekuachia angekupea hadi title akwambie hiyo saba ni yako na title deed ndio hiyo. Na ya dadako ndio hiyo title deed na kila kitu yake.
Mama aliniambia dada ataniletea documents.
Sasa unajua, enda basi utafute dadi yako akuje akupee document. Si hata hujui document ziko na nani?
Si mama aliniambia.
Isipokuwa ni venye nimesema ni mimi niko na document, ungejulia wapi? Ungejulia wapi? Juu hunanga heshima. Kiburi kiburi mingi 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 mingi.
Sasa auntie, unataka nifanye nini?
Juu hunanga heshima wewe.
Auntie, sasa unataka nifanye nini?
Hata ushinde ukipembelezwa, sijui unataka nikuambie mara ngapi.
Auntie, sasa unataka nifanye nini?
Wewe ufikirie, ukifikiria utakuja kuniambia.
Auntie, sasa nafikiria nini?
Wewe ukifikiria si kupoteza, hata sioni ukienda kulala huko by the way.
Sasa ninaenda kupoteza nyumba.
Sioni ukienda kulala huko.
Auntie, nilale wapi na sina mahali pengine pa kulala.
Ai, hiyo nyumba already tumefunga. Sioni ukilala kwa hiyo nyumba. Wewe tafuta pahali pa kukaa.
Auntie, unajua mali sasa imefika, itabidi niingize law hapa.
Haina shida. Enda.
Sasa hivi ndio mnataka kunifanyia?
Enda. Enda, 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 enda. Hakuna kitu utatoka nayo. Juu hata kwa will hauko. Hata kwa will hakuna. Ama hujui babako ako na will? Babako aliandika hadi will na hauko kwa will. Kwa hivyo hata na sisi unakibisana na maisha ya nini ya kushinda ukikibisana na sisi? Na sisi tulikuwa unakibisana na sisi kwa nini? Unakibisana ukitaka nini? Kitu ya kwanza huna document. Kitu ya pili wewe si mtoto wa familia yetu. Kitu ya tatu kwa will hauko. Hebu niambie nini nyingine unataka by the way? Hebu niambie.
Tunajua mimi nikiondoka hapa mtainiona tena. Mimi nikienda msiai nitafuta.
Aha, utaenda lini? Utaenda lini? Tukusindikiza ni fare huna ama ni nini huna? Huna fare ama ni nini huna? Ni fare huna ama ni nini huna ya kwenda mahali unataka kuenda?
Anti, sasa mimi kutaka kujua ukweli ndo unanifanyia hivi.
Ukweli gani, Mourine?
Anti, kwanza mimi najua kwanza wewe uko unapenda mama yangu. Na ndio maana sasa uko na hizi document na sasa hutaki kuongea ukweli. Kama ni kweli venye mama alikuwa anasema nyinyi hamko mnamtaka kwao.
Wakati alikuja dia mzae mkifika hiyo miaka hata hatuko tunamtaka.
Na ndio maana mama hakuwa anapenda kuja kwenye ujua alikuwa anajua nyinyi waitu aina gani.
Hapana. Ni venye alituletea wewe na wewe si mtoto wa familia yetu. Hapo ndio chuki ilianza.
Sasa mimi si mtoto, si mimi ni mtoto wa mamangu.
Hapana. Wewe ni wa mama yako na mtoto wa baba ni nani? Si kila mtoto lazima awe na baba.
Mi mama aliniambia dadi ni yeye ni baba yangu na hivyo ndo najua, hakuna kitu kingine najua. Na mimi najua mama aliniachia dadi.
Dadi mgani?
Ni venye sahii dadi anakontroliwa na huyo step mother.
Hakuna kucontrol iko hapo.
Anti, kwanza najua wewe mmeshikana na huyo step mother ndo mtu angaishe.
Kwani tukitaka nini?
Si ndo mtu angaishe. Sahii sasa mnataka hizo nyumba.
Tukitaka nini?
Kwa nini Anastasia anataka hiyo nyumba?
Wewe kitu ya kwanza enda uanze maisha upya. Wewe kitu ya pili, wewe si wa familia.
Mimi sianzi maisha upya na niliachiwa mali na mama yangu.
Unaenda wapi? Hebu rudi. Unaenda wapi?
Nataka kuenda.
Hebu kalisa mwili hapo.
Hakuna mali na bagi.
Unaenda wapi? Ni wapi unaenda?
Kuna mali.
Unaenda wapi? Unaona hata heshima hunanga. Ndio nimekuambia sasa hii hunanga heshima. Juu kitu ya kwanza hujui kutii.
Anti, si mambo na kutaka heshima, si mambo na kutaka heshima.
Hujui kutii. Unataka kupigana ama unataka aje? Juu kuna kiburi hivyo unataka kupigana ama unataka nini?
Kuna kitu nataka.
Ni wewe naongelesha. Ni wewe naongelesha.
Kuna kitu nataka.
Unataka aje?
Nataka tu kuenda.
Kuenda wapi?
Niondoke hii familia.
Basi hebu niachie ufunguo ya nyumba za Ruiru.
Hakuna nyumba napeana.
Hebu niachie uende mahali unaenda.
Hakuna nyumba, hakuna nyumba napeana.
Juu hutoki hapa kama hujanipea.
Hakuna nyumba napeana.
Hiyo hutoki hapa kanja hujanipea.
Hiyo nyumba ni ya mamangu na ni mimi ndo niliachiwa na lazima nipiganie mpaka mwisho.
Hiyo upiganie ukose kupigania huko huendi.
Hiyo
Huko already ni saa ya mtu.
naenda.
Already ni saa ya mtu.
Anti, sasa unajua ninataka kujua ni wewe tu unachochea Anastasia kuja achukue hiyo nyumba.
Hakuna kitu nachochea.
Kwa hivyo unataka kuwapea.
Wewe fanya hivi, go and pack your things and go.
I'm not going anywhere.
Una go, unaenda.
I'm not going.
You are going. Go and pack your things and go.
Hebu enda hata uite huyo Mary mkuje muongelelee hizi maneno zenyu.
Si ati namuita embu rudi hapa. Si ati naita Mary.
Mi anti sitaki hizi maneno zenyu.
Si ati naita Mary. Mary hakuna mahali anaenda. Embu kaa hapa. Kaa hapa uniambie unataka nini. Juu wewe ndio mwanzo wa hii vita yote.
Anti, mimi si mimi
Juu kama hungekuwa na hii ungeanza hii maneno, hatungefika hapa unataka tufike.
kama Mary angeenda na mtu wangu hatungekuwa huko.
Wewe ungekaa venye tu ulikuwa unakaa huko, ule mwingine angekaa pahali hivyo anakaa, mimi ningekaa venye nilikuwa nimekaa. Usaikuja hata ushako kunitembelea.
Anti, sasa nitakuja aje na wewe unitakangi?
Usaikuja hata ushako kunitembelea.
Nitakuja aje na wewe mwenyewe unitakangi?
Juu shida ukinipembeleza, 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 unanipembeleza ya nini wewe? Nini? Kitu ya kwanza hujai hata kuja kunitafuta ushago. Tangu mamako akufe uwe mkubwa hujai kuja kunitafuta. Sasa unakuja anti, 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 hapana, hii hapana. Hiyo ni no. Hiyo no. Hiyo hapana, hiyo nimekataa. Mimi hiyo nimekataa. Mimi hunipembelezi tena.
Anti, sasa
Mimi mambo na kupembeleza na wewe it is over.
anti, hapa ndo tumefikishana.
Juu kama ungekuwa msichana mzuri ama msichana ako na heshima ungekuja kunitafuta uniambie, auntie, ye, mimi nataka tuketi chini na wewe.
Kama basi
Mary amenifanyia 1 2 3 kabla ufike huko kwa TV.
anti, kwa nini? Si ni juzi?
Sasa umeaibisha, kitu ya kwanza umeaibisha familia yetu, na unaona familia yetu ni ya nini inajulikana kijiji mzima.
Ni juzi.
Kitu ya kwanza umeharibu familia yetu kabisa. Sasa wewe ndio wa kwanza kugombanisha familia. Sasa umetugombanisha kichwa.
Anti, mimi hizi mambo ziliisha juzi.
Juzi nikuulize.
Ziliisha juzi. Leo si ni Mary amekuja kutafuta kitu eti akuja tuanike hapa.
Kwani Ruiru na Murang'a ni pesa ngapi unafaa kutumia ndio ukuje unitembelee uniambie auntie hii na hii na hii ndio niite Mary? Na ni hiyo wakati ningeita hadi baba yako.
Anti, kwa nini hutaki kuona Mary ndo alikuja kutafuta kitu leo?
Hiyo wakati hadi ningeita babako angekuwa hapo tuongee hiyo maneno. Lakini wewe juu na kiburi yako ulienda kwa Kito.
Kumtafuta muanze kunini mambo ya TV.
Si eti alikuja akanitafuta. Si eti mimi nikiwa pale sisikii kenye mnaongea.
Kito sahii sasa anasema eti mimi si mtoto wa babangu.
Wewe ulijuaje si mtoto wa babake?
Huyu si mtoto wa babake.
Ah, wewe ulijuaje auntie?
Na ndio chuki ilianzia hapa kwa familia.
Auntie, mimi kenye mimi naona,
Alafu pia tena anasema leo nisilale kwetu.
Eh.
mimi naona you are trying just to eliminate this girl from your family.
Hapana.
Si kwa ubaya.
Mimi Kito, mimi nitaenda na wasi nitafuta. Mimi nitaenda na wasi
Mbona hii kitu haifi?
Nimekuuliza ni fare huna ama ni nini huna hiyo ya kukosa
Unataka
mimi msee nitafuta.
uende.
Nikienda Kiolei Kito, mimi msee nitafuta.
We go and pack your things and go. Enda upaki uende. Enda upaki uende. Go and pack. Cha kushinda ukijiririsa hapo.
So auntie, hizi ni gani? Si kwa ubaya.
Juu kitu ya kwanza kama ungekuwa na heshima hangekuja kwako kwanza.
Si eti alikuja kwangu.
Kito anashangaa mimi sina
Hapana,
Auntie, nisikize.
heshima gani?
hata ndio hangekuelezea kila kitu.
Kutaka kujua ukweli, kutoka kujua ukweli mimi sina
Ungeelezea kila
Auntie,
heshima.
ungeelezea kitu kila kitu.
auntie sikiza.
Kwanza
Kito, mimi nilikuelezea kuhusu nini?
Hakuna mtu ameleta hii mambo yote ni Mary.
ungemuelezea kila kitu.
Ni Mary amekuja leo akakuita wewe na akaita huyu.
Na anti hataki kuona hivyo.
Umenisikiza auntie? Si huyu msichana.
Anti, mimi ndo nilikupigia simu.
Unamuonea tu. Yeye hajakupigia simu.
Mimi hata sikumpigia
Uje nipigie
Na anasema
simu.
simu. Na ndio maana huwezi nipigia simu.
vizuri Mary.
Juu kitu ya kwanza hata wewe mwenyewe hunipendi. Sasa nitakupenda aje kama mtu hakupendi?
Anti, mimi si eti sikupendi. Wewe mwenyewe upendangi kuniona.
Sasa ile ungejua Mary kenye kimeendelea kitu, wacha nikwambie kitu kimoja. Unaona kama Mourine angekuja aniambie auntie, unaenda hivi na hivi na hivi na hivi. Mary alinifanyia hivi 1 2 3. Tungekaa chini tuongee. Lakini huyu juu ya kiburi yake hangegojea ama kukuja kuniambia.
So kiburi gani ako nayo? Labda sijajua.
Juu ndio nakwambia na ndio nimekuelezea kitu ya kwanza. Sasa ile alijua sister yake amechukua boyfriend yake, angekuja ushago. Akuja niambie auntie.
Ni juzi tu.
Sikatai hata kama ni juzi ama ni jana, si uko na namba yangu ya simu? Ungenipigia uniambie auntie, nataka tuongee. We hukufanya hivyo. We hukufanya hivyo kama msichana. Ungenipigia simu auntie, mimi nataka tuongee 1 2 3. Mary amenifanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Na mimi ningekuja ama nikwambie teremka ushago ukuje tuongee hii maneno ndio tuite hadi Mary. Sasa wewe hukufanya hivyo.
Auntie, lakini auntie wewe ndio unahafu kukaa. Sasa ukimwambia aende atoke kwa familia aende, wewe unamaanisha nini?
Nimemwambia aende apaka.
Aende wapi?
Je, mama akikufa si aliniacha kwa hii familia? Sasa anaenda kutafuta familia gani ingine sai?
Mama alimwacha kwa hii familia. What do you expect?
Kito wajua wewe hakuna kitu kujui.
Si eti sijui, lakini sasa ukisema aende.
Hakuna maneno hujui.
Auntie, najua, lakini si mkae tu chini kama familia mkae, mjue kama babaka alikufa, hakuna mahali alimwambia si wa hiyo familia. Mamaka alikufa, hakuna mahali alimwambia si wa hii familia. Ndio huyo saa hizi
Sasa hivi venye anataka kuchukua mali ya mamangu ndo najulikana mimi si wa hii familia.
So saa hizi yeye kwa sababu anathreateniwa kuhusu na hao wengine, wewe unasema si wa hii familia.
Kwani hata nauliza hata wewe Anastasia si wa babangu, si ndio?
Surely auntie.
Na si wa mamangu, kwani anataka kurithi mali ya mamangu?
Anastasia sio wa hii familia na mnataka kupea opportunity Anastasia. Mbona Anastasia aingie kwa position?
Natasha, juu Anastasia kitu ya kwanza ako na heshima. Ni mtu anaangalianga familia yetu wakati tuko na shida.
Ni juu ni wa step mom na wewe unapenda wa step mom.
Si ati nampenda, nampendea heshima. Huyo mtu hata akiwa huko ananitumianga pesa. Ananisaidia.
So anti wewe, anti sasa kwa hivyo shida yako ni pesa.
Wewe usainisaidia hata siku moja? Si
Auntie,
Na ndio maana
pesa.
shida yako ni pesa basi.
Utangu mamako akufe na babako aende, usairudi nyumbani. Hebu muulize Kito.
anti narudi nyumbani gani?
Muulize.
Okay,
Kama mamangu akiwa hai hakuwa anaenda, mimi ni nani niende?
Muulize kitu kimoja.
ukienda nyumbani kuna nini? Ukienda.
Acha nikwambie Kito, the last time nilikuwa kwa auntie hakukuenda vizuri.
Akujibu hiyo.
Na hivi venye anasema alini hakunitaka kwake.
Kulikuwaje? Huyu.
Anasema eti ningerudi tena. Unaweza rudi mahali utakikani Kito.
Huwezi rudi.
Sasa mimi ni mtu mkubwa, si venye nilikuwa mdogo. Na ndio maana mamangu aliniachia huku nikaange peke yangu juu alikuwa anajua familia yake. Sasa inakuja kusemekana eti mimi si mtoto wa familia.
Mbona unadanganya Kito?
Mimi si mtoto wa familia.
Si mwambie venye ulifanya wakati ulikuja kwangu.
Okay, alifanya nini? Wewe sema.
Mwambie akuambie, si yeye ndiye amesema si hatukumtaka.
Yeye amesema pati yake.
Muulize alifanya nini?
Okay, ulifanya nini Maureen?
Muulize yeye mwenyewe, wajua yeye ndiye anajielezea.
Maureen, ulifanya nini?
Hebu ajielezee zaidi, alifanya nini?
Maureen, ulifanya nini?
Kito, mimi nilitoka tu hapa nikaenda nyumbani. Mimi anti akaanza kunipea maneno na mimi sijui nini nilimfanyia. Mimi sijui ninakuwa ameniweka wapi ama nini hii kubwa nakuwa nimefanyia anti yenye hanitaki kwake, hanitaki kwetu.
Sasa wewe ulifanya nini kwa auntie?
Sijui.
Haujui kenye ulifanya. Anasema hajui, labda wewe useme.
Hujui venye ulifanya. Ule kijana wa neighbor mwenye alikuwa na shida akikuitaita.
Alifanya nini?
Si ndio maana ilifanya tukosane?
Sasa auntie kuitwa na kijana ya neighbor.
Juu hafai akiwa mikononi mwangu.
Ulikuwa unaitwa na kijana ya neighbor?
Alikuwa na shida akiitaitwa.
Acha niko Kito.
Ulikuwa unaitwa na kijana ya neighbor?
Sasa mimi kama msichana siwezi kosa watu wananiongelesha, si ni kweli?
Lakini si tulikuwa mtu wake.
Mimi si kwa mtu wake.
Yeye alikuwa anakuita.
Alikuwa ananiita.
Ulikuwa unaenda?
Tulikuwa tunaongea tu kama marafiki.
Si umesikia?
Mlikuwa Okay.
Umesikia?
So wewe okay, wewe walikuwa wanaongea aje according to you? Wapenzi, marafiki.
Wacha nikuulize kitu. Na wacha nikuelezee venye kulienda. Siku moja nikamtuma kwa duka huyu na akaenda. Hakurudi masaa yenye inafaa. Nilikuwa naambiwa na wamama, ule mtoto wako kwako anashikashikwa na vijana na huku kwa barabara. Wewe kama mzazi ungefanya aje?
Unasikia vibaya.
Si unasikia vibaya? Ungemuentertain?
Auntie, kwa nini hukutaka kunisikiza?
Hebu nyamaza niongee, hebu nyamaza, hebu nyamaza.
Hukutaka kunisikiza kwa nini?
Hebu nyamaza. Isipokuwa nikuambiwa niliambiwa.
Wacha atakusikiza saa hii, ehe.
Isipokuwa nikuambiwa ningejua aje?
Itakuwa aje?
Nikakuita tukaongea, ukaniambia aje? Mlikuwa mmeandanisha tu kwa barabara, mlikindikana kwa duka. Nikakuuliza nilikutuma kwa duka saa 1, umerudi saa 3. Surely. Kwani ulikuwa unaenda duka wapi? Nikakuuliza hivyo, si ndio? Ulikasirika. Ukaenda. Nikakuuliza tena. Ulipaki vitu zako ukarudi Ruiru. Ulikuwa unataka nifanye aje? Nikupembeleza ama ulikuwa unataka nikufanye aje? Kitu ya kwanza nisha kukalisha chini nikakwambia wachana na mambo na vijana.
Auntie, wewe Auntie,
Endelea kusoma, we hukusikia. Na hapo ndio chuki yangu mimi na wewe ilikujia kukosa kunisikia.
Auntie, hizo story
Wewe.
Kitu acha nikuulize. Sasa hivi ukikuja uambiwe maneno utaanza kuchunguza ukweli ama utaanza kureact na hiyo kitu umeambiwa?
Lazima uchunguze ukweli.
Auntie hakusikizanga. Nilifikanga tu hivi kwa nyumba akaanza kelele.
Nakwambia utoke.
Na akaanza kelele. Baada ya kelele ndio unajua mtu hakuna kitu inaumiza mtu kama maneno ya mtu.
Hiyo wakati
Na baada ya kuumizwa na maneno, si wewe mwenyewe unaona uondoke. Na ndio maana mimi nilichukua nikarudi kwa nyumba ya nani?
Ya mama.
Ya mamangu.
Kutoka hiyo wakati wote usairudi. Isipokuwa sasa ndio maana hii wakati ndio mmeniita.
Kwa sababu unitaki kwako.
Auntie.
Auntie, si ulisema unitaki kwako.
Kama ungekuwa mtu wa kunyenyekea, ungekuja tena uniambie auntie, nilikosea. Na kama Hebu nyamaza niongee, hebu nyamaza.
Kwa hivyo auntie, kutoka hiyo siku ndio maana
So in short auntie, wewe unataka aje?
Mimi aende.
Okay, muongelee nilikuwa nataka kumuongelea, labda nimekuuliza katikati ya conversation. Umesema sikiza umwambie.
Nasikiza nini? Na sisi nisamwambia kitambo apaki vitu zake aende.
Kituo mimi hakuna mahali naenda. Mimi nyumba niliachiwa na mamangu na hakuna mahali naenda.
Nyumba already nisapeana.
Hakuna mahali naenda hata upeane.
So umepeana kwa kina Anastasia?
Eh, nisapeana.
Hata akuje tutapatana na yeye. Hakuna mahali naenda.
Sasa mimi nashindwa.
Kitu acha nikwambie kitu moja. Unaona wasichana wakiwa na sister yake.
Kama mimi ni mtoto wa mamangu hakuna mahali naenda. Akuje tukae ama atoke aniachie.
Kama babako mwenyewe hakutambui.
Mimi sitaki kujua kama babangu anani.
Kitu ya kwanza Maureen, wacha nikuambie.
Mwenyewe hata sijai muona.
Wacha
Kutoka mama kufi hajakuwa akitutake care.
Wakati ulikuwa unasomeshwa, wakati ulikuwa unasomeshwa ulikuwa unadhani hiyo pesa inatoka wapi? Juu school fees ilikuwa inalipwa, ulikuwa unadhani inalipwa na nani?
Ni mama alikuwa ananilipia.
Akiwa amekufa.
Mimi ni mama alikuwa ananilipia.
Wewe mambo yako ni magumu sana kuyaelewa. Mimi sikuelewi hata kidogo. Sikuelewi.
Hata akuje tutapatana na yeye. Akuje tupatane tu na yeye.
Sikuelewi hata dakika moja. Inabidi unyenyekee, na ukiwa mtu wa kunyenyekea utasaidika.
Auntie, kama sasa wewe hutaki kunisikiza, nikikwambia uniambie ukweli, unaona unaniambia mimi si wa familia. Sasa tutasikizana aje?
Juu Maureen, wewe.
Juu wewe unapenda tu Mary. Mary wewe mwenyewe unajua anapenda tu pombe.
Mimi hakuna mtu napenda na hakuna mtu nachukia. Nyinyi wote ni watoto wetu na hakuna mtu nachukia isipokuwa ni fenye wewe unanga heshima, na ndio hiyo heshima yote inafanya kila mtu akukatae kwa familia. Juu kazi yako ni kugombanisha watu, kugombanisha. Wewe kazi yako ni kama kasuku papa papa papa, uko pale uko pale kufikisha maneno, uko pale uko pale.
Auntie, mimi kusimama na kusimama na ukweli ni kelele.
Kelele ya kwenda ukiambia kila mtu. Juu umeambia kila mtu umesaidika aje?
Mimi hakuna mtu nimeambia.
Na kuuliza swali. Juu umepiga makelele umeambia kila mtu umesaidika aje? Utasaidika aje? Umeenda ukaenda huku ukasema, ukaenda huku ukasema, ukaenda huku, mdomo yako ni kama kasuku papa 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 papa, unaenda ukielezea kila mtu shida zako, ukielezea kila mtu shida zako atakusaidia?
Auntie, mimi sijaambia mtu kitu yoyote.
Ah, nimekuuliza swali. Huku unapita huku umepatana na kitu ndio huyo umemuelezea, umepatana na ule mwingine umemuelezea, nani anaumia? Ah, hata kuna
Auntie, mimi sijaambia kitu yoyote. Ni Mary alikuja kutafuta kitu leo.
Nakuuliza swali. Ah, watu wote umeelezea.
Mimi hata hii mambo yote ilikuwa baina yangu mimi na Mary na kwenda na mtu wangu.
Kuna mtu Kuna mtu amekusaidia? Unaona usaidizi mahali? Umerudi kwa ule anti yako, ule adui yako mwenye hupendi, umerudi kwake.
Mimi auntie sikuchuki. Ni wewe ndio unanionyeshanga ni kama unipendi kwa familia.
Unanichukia sana. Kama ungekuwa mtu wa kupendana na kutii, hatungekuwa tumefika hapa tumefika. Hatungekuwa tumefika pahali tumefika na wewe Maureen.
Sasa auntie, unataka tufanye nini?
Wacha tuuze hiyo plot.
Auntie, hakuna plot inauzwa.
Wacha tuuze.
Mimi ni binadamu naweza ishi huko na huko ndo niliachiwa.
Wacha tuuze wewe. Wewe acha tuuze, wewe tugane hiyo, uende ukanunue place ingine.
Hakuna mali naenda.
Usi Anastasia hiyo plot.
Hakuna mtu, hakuna simu.
Wauzie hiyo plot.
Yes, ende atafute babake pia yeye amwachie.
Wewe ukanyage kubwa kubwa. Wewe ukanyage kubwa kubwa uende.
Hadi yeye aende atafute babake amwachie. Mimi sasa
Nimesema already nisaiuza sasa wewe tembeza kiatu.
hata aende akuje atauza anti unauza hiyo nyumba kama nani? Na sisi wenyewe ndo tuliachiwa hiyo mali.
Anti, mimi nimefikiria hii ni conflict inahitaji another party. Kwa sababu inahitaji another party. Na tutaendelea kusort na Maureen kama hatuna hii another party. Maureen, kuna mtu mwenye unaweza jua anaelewa hii mambo kwa upande wako. Ama labda kama mtu unaochi hii video na unajua Maureen vizuri na unajua hii familia vizuri kwenye kunaendelea, chukua namba yangu pale kwa screen nipigie. Nipigie kwa sababu huyu msichana I don't know iko namna gani. Maureen, mimi sitaki mambo mengi. What you can do, enda tu, enda nyuma ya wale ukae pale. Nataka tu No, fanya nataka kuongea.
Mimi kitu mimi naenda na watanitafuta na watu wanione.
Sikiza Maureen. Wacha pia wewe kujamu.
Sina kwambia nakuanga na kiburi.
Wacha kujamu, Maureen.
Hasikiangi.
Enda ukae pale na Namu. Unaona huyu jamaa?
Kiburi ndio inamuongozanga.
Namu. Kaa na huyu mrembo amejamu asiende. Kaa na yeye, mchukue ukae na yeye. Mchukue Namu. Anakasirika anataka kuenda. Mbona anataka kuenda? Enda ukae na huyo kijana huyo.
Juu kuambiwa ukweli. Ndio maana juu hapendi kuambiwa ukweli. Wacha ukweli uma.
Na mchunga huyo.
Ukweli uma.
Nataka kuwasikiza tu nyinyi wawili. Mary kuja hapa.
Ukweli uma.
Kwenye Mary yako sitaki nani akue pale. Mary kuja hapa. Mary kuja hapa.
Maureen hapendi kusikia ukweli.
Hapendi kusikia ukweli.
Hapendangi. Na ndio maana unaona anakasirika. Mbona Mary hakasiriki, yeye mwenyewe ndiye anakasirika.
Wewe na Mary mnajuana.
Hakuna mambo na kujuana.
Wewe na Mary ni kijana na pete.
Wacha nikwambie kitu, ukiwa hata wewe uko na mtoto wa dadako ako anakupea heshima, unampenda hata wewe bure.
Wewe na Mary ni chanda na pete, nimeona hivyo. Mary kuja usimame hapa. Sasa kesi ni yangu na wewe. Come and stand here. Simama hapa. Angalia. Director, tuko sawa?